Crazy Rocket now available on PMBet.
For her, me.
Hii ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Yes, tumerejea kwenye dozi juu ya dozi. Kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, yani mwaka huu, Oktoba, ambapo ndo tunatarajia uchaguzi mkuu kufanyika.
Oktoba hiyo.
Tulisema tangu mwaka jana, tunasema kuanzia Januari tutaona vimbwanga vingi sana mpaka kufika Disemba. Hakuna vimbwanga ambavyo hatutaacha kuviona. Na tayari tumeshaanza kuona mvutano.
Na Disemba mbona mbali kote huko?
Tulisema ni Disemba kufikia Januari tutaanza kuona vimbwanga.
Yes.
Na Januari kweli imefika, yani kufika na kufika tu Januari.
Yeah.
Wiki ya kwanza tu mambo yameanza kuonekana wazi kabisa, dhahiri. Tunaanza kuona ndani ya chama watu wenyewe kwa wenyewe wanavutana, nje ya chama wenyewe kwa wenyewe wanavutana, matamko mbalimbali ya wanasiasa, ufanyaji wa kazi na vyote tunaviona. Lakini sasa leo kwenye dozi ya dozi tunajadili topic inasema kuna haja yoyote kipindi cha uchaguzi wanasiasa kuvaana? Waswahili wanakuambia kuvaana maungoni.
Kuna haja
yoyote kipindi kama hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi wanasiasa kuvaana?
Sasa mbona dozi juu ya dozi ya leo mbona kama imekaa kishari?
Wewe ndio unakuweka kishari. Sisi tumeiweka kawaida.
Mimi niweke tu wazi Maria, kuna haja ya kuvaana kwa sababu maana ya kusema tunaingia kwenye kinyang'anyiro, lazima kila mtu aonyeshe mabavu yake.
Yes.
Lazima kila mtu anadi sera zake, aonyeshe yeye ni bora zaidi kuliko mwenzie.
Yes.
Ina maana kama huyu hatamvaa yule, tutajuaje kama huyu ndio bora au sio bora? Na kumvaa mtu ina maana unatakiwa umnyamazishe. Umnyamazishe, yani aonekane kabisa huyu haniwezi. Unajua tulikuwa tunaongelea hata hii swala la midahalo. Unajua kwa nini midahalo inakuwa watu wanaikataa? Mkenge alisema juzi. Midahalo ndio inaonyesha, ni njia rahisi ya kuonyesha huyu hamwezi huyu.
Ni kweli.
Kwa sababu huyu kwenye mdahalo akiwa zezezezeze nyingi anaona huyu mtu kumbe tu ni madaraka, hana chochote. Kwa hiyo sasa utaona sasa hivi hata kama mtu ana chokochoko na mtu au alikuwa anataka kusema maneno mabaya kwa ajili ya mtu fulani au alitaka kumshambulia mtu, anatumia hii nafasi sasa hivi kuonyesha kwamba huyu mimi sitaki hivi. Ndio maana utasikia mara kimejitokeza hivi, utaona hichi kwa sababu ndio kipindi ambacho mtu anajitoa, anatoa ile dukuduku lake.
Sasa kuna kwani ili uwe mzuri ni lazima umpake mwenzio matope?
Mimi nafikiri
Sasa inakuwa nini?
ni sababu ni moja.
Ndio sababu.
Ngoja nikwambie kitu Maria. Mimi nafikiri sio kuvaana kwa maana ya kupigana. Wapigane kwa hoja ndani ya meza. Bwana wewe huwezi kufanya hivi. Meza ngafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unatoa na reference, wewe mwaka fulani uliwahi kuwa kitengo fulani, nini ulifanya? Huko ndo kupigana.
Kwa nini usitoe muda wote usubiri au ndo silaha unazitoa wakati wa vita?
Maria, nisikiliza, afu vita haichagui silaha.
Unajua
Useme oh bwana usije na shoti gani njoo na kibomu cha kung'ata. Au bwana tusipiganie hospitali tukapiganie kwenye uwanja. Maria, vita ni popote pale. Yaani mimi nikiamini silaha hii nikipiga pale yule atoki, ndo natumia hiyo hiyo na ukupigia hapo hapo.
Mikutano mbalimbali ambayo ameifanya, amekuwa akihudhuria, ama niseme katika vikao mbalimbali ambavyo amekuwa akihudhuria Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Rais wa visiwani Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, Hussein Mwinyi.
Hussein.
Moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivisisitiza zaidi ndani ya mwaka 2024 kabla tujaingia 2025 ni amani kwenye upande wa uchaguzi, lakini pia kuendelea kuwahimiza viongozi mbalimbali ama makada mbalimbali kutumia lugha nzuri pale ambapo wanakuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, kutokutumia lugha za matusi kwa sababu Watanzania hatujajengwa kwenye misingi hiyo ya matusi.
Iko ndo kitu kibaya katika misingi hiyo.
Lakini tunaona ukipita Twitter unajua kuna namna unakutana huko na spana za hatari, ndio maana hata nyingine tunahofia kuzileta kwenye cha asubuhi.
Spana.
Yaani kuna spana fulani huko Twitter unakutana nazo mpaka unasema, huyu ni fulani ndo kaandika hivi. Hawa ndo wanavaana hivi, baada ya uchaguzi watazungumza kweli hawa?
Sijui unaelewa? Lakini siasa zetu sisi tunazijua, baada ya uchaguzi utaona watu wanaongea, wanakumbatiana na nini. Sasa ndo hiki tunarudia pale pale, isije ikafika point tunavyozidi kwenda, utandawazi unazidi kukua, tukafika point hadi wanasiasa wakawa hawawezi kusalimiana. Mabifu ya siasa akawa yenyewe ya ukweli ukweli kabisa. Ndio maana nimeuliza kuna haja yote wanasiasa kuvaana?
Ndiko kwanza ndo tuliko leo. Ndo tuliko leo.
Hamna bwana.
Nakwambia Maria, nisikilize.
Hatujafika huko bwana mke.
Kuna watu hawawezi hata kusalimiana. Na mimi nakwambia angalau sasa hivi hii imepoa. Mimi nakumbuka kwenye uchaguzi ambao Lowassa alikuwa ameenda Ukawa. Maria, ni vile Mungu alichagua kutuvusha kipindi kile. Lakini Maria, ukijua tu mwenzako huyu ni CCM alafu Ukawa, ni tatizo.
Sasa hapo ni kwa wananchi, sio kwa viongozi.
Nisikilize Maria, hata viongozi wenyewe ni vile tu wana vazi la uongozi. Unafikiri kinachofanyika huko mitaani na kwa nini wenyewe viongozi haya maisha hawa hawana? Lakini tayari wewe ni kiongozi, una hilo vazi. Kwa kuna vitu vyako hauwezi kuifanya public. Lakini tukikutana tu kwamba tuko mimi na wewe, hakuna kamera mwandishi wala kuna kitonge cha mwandishi. Ndio huko unaona tunavolaluana. Kwa sababu je, Maria, unaambiwa ukiona kilemba kimechafuka basi msuli utamaniki.
Na
Hiki unachokisikia kwa Wenje na mwenzake nani?
Heche.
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 Kama mpaka sisi watu wa level za kawaida kabisa tumekuja kujua kitu gani kinaendelea nje, huku nje, ndani. Kwa sababu vitu havianzii nje kwenda ndani, vinaanzia ndani kujia wapi?
Vinaanzia ndani kwenda nje.
Nje. Hayo matatizo Maria yapo.
Yeah.
Tena yapo kwelikweli. Lakini tunakuta bwana watu wakija bwana mnazuga. Wakiondoka tu. Unajua ile kama imekaa hivi. Watu wakiwa wanapita mnazuga kama mnaongea. Wakiondoka tu unamsogeza, anakusogeza.
Toa mguu wako, toa mguu wako.
Toa mguu wako.
Na kumvaa mtu bwana Mkenge ina maana wewe kiakili unamudu.
Ni kweli.
Unajua kumvaa mtu ndo kunaleta lile neno anatosha.
Anatosha.
Huyu anatosha. Kwa hiyo sasa kutosha lazima umuonyeshe mwingine kwamba wewe unifikii ili mimi ndio niwe natosha kwa ile nafasi, nibaki mimi. Kwa hiyo ukiona mtu anamvaa mtu ina maana anamudu.
Anamuweza.
Anamudu.
Au uone mtu ambaye anakwenda kuogelea maji. Anachukua mti kwanza anadumbukiza.
Anapima kina. Hapa pana napaweza au pananiweza hapa?
Bwana ule nisikilize Maria. Ule mti ule
Hiyo ya mti ni nzuri kuliko ya mguu hiyo.
Mguu ukititia.
awe vipi wewe unapima na mguu?
Wewe unapimaje maji na kisigino?
Hiyo ya mguu mbaya hiyo.
Mti ukizama una hata haja kutaka hata utoe. Wewe unasema pazito huyo unaondoka.
Hiyo ya mguu mbaya sana.
Ui, bwana, hicho ndo ambacho tulikuwa tukijadili hapa kwenye Dozi ya Dozi. Kuna haja yoyote kipindi cha uchaguzi wanasiasa kuvaana? Wewe pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini kutuambia, je, unaona hiyo haja ipo ama sio lazima sana kulingana na hali ambavyo ipo hivi sasa. Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.